Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watukufu wa Islam, nikutakieni kheri ya Idi, Eidul Fitri, kullu am wa antum bikhair, taqabbal Allahu minna minkum salih al-a'mal. Ndugu zangu wa Islam, katika siku ya leo ningechukua nukta ndogo sana kuelezeeni kunako swala zima la takbira ya Idi. Tunasoma takbira kuanzia jua linapozama la siku ya mwisho ya Ramadhani mpaka ima khatib anaposhuka katika mimbar baada ya sala ya Idi. Katika takbira hii tunasema maneno mengi ambayo watu wengine hawayafahamu maana yake. Tunaitikia tu tunaposema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, na ukubwa huu ni zaidi ya ukubwa, kwa maana baada ya ukubwa huu hakuna ukubwa mwingine. Ndio maana tunasema akbar, hatusemi Allahu kabir. Kuna tofauti kati ya kabir na akbar. Kwa sisi tunatumia msemo wa Allahu akbar. Hii ni takbira maarufu, kila mtu anafahamu maana yake nini, na tunampokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza katika takbira hii. Lakini ukienda mbele kabisa utakuta msemaji anasema la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu la ilaha illa Allah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Katika takbira mbalimbali ambazo zinasomwa, kwa sababu takbira zinatofautiana kutokana na madhhab na madhhabu nyingine, lakini nimetaka kugusia nukta hii kwa sababu imegusa tukio adhim katika matukio yaliyotokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mwaka wa 5 wa hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitokea vita maarufu ambayo inajulikana kwa jina la Ahzab au kwa jina la Khandaq, Ghazwat al-Ahzab au Ghazwat al-Khandaq. Vita hivi vilikuwa mwaka wa 5 wa hijra, baada ya vita vya Badri, vita vya Uhudi na vita vingine vidogo vidogo, ikaja kutokea vita hivi. Na vita hivi sababu yake hasa ilikuwa ni Mayahudi waliokuwa wanaishi katika mji wa Madina. Katika makabila ya Mayahudi, makabila matatu, kulikuwa na kabila inaitwa Banu Nadir. Hawa walivunja ahadi baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu akatoa amri wafukuzwe katika mji wa Madina. Walipofukuzwa mwana hawa wakawa na chuki na Mtume sallam na Uislamu kwa ujumla. Kwa hiyo wakatoka wakaenda kuwashawishi, wakaona adui mkubwa wa Muhammad ni nani? Wakagundua adui mkubwa wa Muhammad ni Makureshi hawa wa Maka. Kwa wakaenda kuwashawishi na wakaenda kuwashawishi wa Habeshi, wakaenda wakashawishi makabila mengi. Ndio maana imeitwa Ahzab. Ahzab maana yake ni makundi, Hizb maana yake ni kundi. Kwa Ahzab ni makundi mengi. Ni vita ambavyo walikusanya makundi mengi sana, makabila tofauti tofauti, mataifa tofauti tofauti, lengo kwenda kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama unavyoona leo Marekani inataka kupigana au nchi yote iliyoendelea inaita washirika, ndio mfano wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina hana habari, anakuja kupata habari tayari ili jeshi limeshajiandaa linakuja kuvamia katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaita shura masahaba wake na kuwashauri, jamani, tufanye nini? Sasa Mwenyezi Mungu amemwambia washawiruhum fil amr, na ushauriane nao katika mambo. Kwa baada ya kushauriana nao na kupata fikra zao, kila mtu akatoa fikra zake. Lakini sahaba mmoja anaitwa Salman al-Farisi akamwambia Mtume sallam, ya Rasulullah, sisi katika miji yetu ya Furs. Furs zamani ilikuwa inachukua nchi nyingi sana, Irani, Iraki, hizi Afghanistan, si Pakistan, Stanistan zote zinaingia humo. Tulikuwa tunapovamiwa sisi na maadui tunachimba mahandaki. Kwa unaje tukichimba handaki? Kwa maana mji wa Madina ulivyo umezungukwa na milima. Kwa maana ile milima inazuia mtu kuingia kwa urahisi, isipokuwa sehemu ambayo inaweza ikapitika ndio ambayo walitoa ushauri wachimbe mahandaki hapo, na yakachimbwa mahandaki, maana chimba mashimo mapana marefu, haya inamzuia mtu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa hiyo alipokuja yale majeshi yakafika yakakuta pale tayari kuna mahandaki, wakashindwa kuingia, wakabaki upande wa pili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa upande wa pili. Vita hivi viliisha kimaajabu ajabu sana.
Wale Mayahudi ambao walikuwa pamoja na wale Ahzab pamoja na watu wengine wakashindwa kuingia kwa ajili ya kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume na masahaba wake wakawa wamejipanga kwenye mipenyo mipenyo, akawa ameweka makomando wake naye mwenyewe yuko ndani. Kwa hiyo walishindwa kuingia pamoja na wingi waliokuwa nao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliimaliza vita hiyo kupeleka upepo. Ulikwenda upepo mkali sana na kimbunga, ukasambaratisha mahema yao, ukawavuruga vuruga, kila mtu akarudi kwao katika njia anayojua mwenyewe. Kwa hiyo tunasema wahdahu, Mwenyezi Mungu peke yake, sadaqa wa'dahu, amesadikisha ahadi yake, nasara abdahu, amemnusuru mja wake, wahazama al-ahzaba wahdahu, na amelishinda jeshi la makundi peke yake. Ni kuonyesha utukufu wa Mwenyezi Mungu katika vita ambavyo Mtume sallam amevishinda kimiujiza, ni hii vita vya Khandaq au vita vya Ahzab. Ni vita vipana, historia yake ndefu, rejea katika vitabu vya tarehe, au tukipata fursa tutakuja kuvielezea siku moja sababu hasa ilikuwaje mpaka ikafikia vita hivi vikamilika. Lakini nataka kugusia nukta hiyo tu ambayo tunaisema katika sehemu hiyo. La ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. La ilaha illa Allah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd.